Mwanaisha Rajabu ni mhandisi kutoka TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Ni mhandisi wa miradi yote ya maendeleo. Kama tunavyoona, mradi wetu wa Kijazi Interchange umekamilika na umeshazinduliwa, lakini sisi kama TANROADS tunaona bado wananchi hawajapata ile elimu halisi kuhusu matumizi ya
Daraja.
daraja hili, na ndio maana tumeona umuhimu wa leo kuja kufanya kama awareness kwa wananchi, kwa sababu yameshatokea matukio kadhaa hapa ya ajali, lakini tunaona tukikaa kimya ili jambo litaendelea kujirudia kujirudia na litakuja kulikosti taifa kwa ujumla.
Labda kasoro gani mmeziona kwa wananchi?
Kasoro ni nyingi, lakini la kwanza tukianza na swala la usalama. Usalama nitaongelea kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni watembea kwa miguu. Kwenye daraja hili ujenzi wake umezingatia sehemu za watembea kwa miguu, ikiwemo sehemu za kutembea pembezoni, lakini pia sehemu za kuvuka. Kwa kila upande tunaona kuna sehemu za kuvukia ambazo zimetengwa kabisa, na pia kuna alama za barabarani zinazoonyesha kwamba sasa hivi ni muda wa mtembea kwa miguu kuvuka. Lakini pembezoni tunaona njia za watembea kwa miguu ambazo ni zaidi ya mita 2 upana wake, ambazo zinatosheleza kabisa kutembea pembezoni mwa barabara. Lakini tumekuwa tukiona tabia za watu kutembea pembezoni mwa wavu kutafuta sehemu ya kuvukia au kuvuka sehemu ambazo sio elekezi. Hiyo ni hatari kwa sababu hapa kwa mfano kwa chini hatuna ile foleni kubwa kama mwanzo. Kwa hiyo muda mwingi magari yana flow. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ajali kama unavuka sehemu ambako haikukusudiwa, kwa sababu dereva anapokuja anajua chini napita moja kwa moja, hategemei kukutana na mtu ambaye anavuka sehemu isiyokusudiwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo tunaona inaweza ikaleta ajali hapo baadaye. Lakini sehemu nyingine tunaona kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara. Wakati wa jioni haswa wanakuwa wanaingia kwenye sehemu za watembea kwa miguu, hali inayowalazimu watembea kwa miguu kutembea kwenye barabara. Hiyo nayo inaweza kusababisha ajali wakati mwingine. Lakini pia kuna watu ambao wametumia ili eneo hasa lililozungushiwa wavu kama sehemu ya kupumzika, aidha mchana au usiku. Wengine wanalala kabisa hapa, kuna baadhi ya picha zimekuwa zikionekana. Lakini tunaona sasa haya mazingira sio salama. Tuna magari mengi yanapita maeneo haya, japokuwa pamezungushiwa uzio, lakini imeshatokea incident ya ajali kwamba gari imeacha njia ikavunja ule uzio. Kwa hiyo ikimkuta mtu pale, nayo hiyo ni hatari. Pia kwa upande wa juu kwenye flyover inayotoka Mandela Road kwenda Sam Nujoma, tuna eneo la katikati la BRT ambalo kwa sasa halijaanza kutumika kwa sababu hatujajenga BRT ya Sam Nujoma na Mandela Road ambayo inategemea kujengwa kwenye phase 5 ya BRT. Kwenye hilo eneo la katikati tumeona kuna tabia ya watu kufanya mazoezi wakati wa jioni. Wanaitumia zile ramp kwa ajili ya mazoezi ya kukimbia. Ile ni hatari kwa sababu kuna magari yanatembea pande zote mbili. Kwa hiyo feli ya kidogo inaweza ikavuka pale, alafu ikamkuta anayetembea anayekimbia pale, ikawa ni hatari kwake. Lakini pia wale wanaokimbia pale kuna sehemu inabidi wavuke. Mwisho wa siku kuna sehemu ambako wanabidi wavuke ili waingie kwenye yale maeneo ambayo kwa sasa dereva hategemei kwamba mtu atavuka hapo. Kwa hiyo ule uvukaji wa holela unaweza ukasababisha pia ajali. Kwa hiyo kwa upande wa usalama ni maeneo hayo.
Sasa kwa haya ambayo mmeyabainisha, nyie kama mamlaka mnachukua hatua gani?
Kwa upande wa wafanyabiashara, wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam tumeanza kutoa elimu na kama mnavyoona kidogo wanapungua.
Wakala.
Lakini kwa leo pia kukutana na vyombo hivi vya habari, naamini elimu itawafikia wengi zaidi, kwa hiyo itapungua. Hii ni moja ya mkakati wa kupunguza hizo tendencies za matumizi mabovu ya daraja hili.